Na mtazamaji, sasa Rais William Ruto amelaumu muungano wa Azimio la Umoja kwa kuweza kusambaratisha shughuli zake na ajenda zake. Kulingana na Rais William Ruto, anasema kwamba muungano wa Azimio la Umoja ambao ni muungano wa upinzani hapa nchini Kenya ulifanya makosa makubwa sana ya kuweza kuandaa maandamano, ambapo Rais William Ruto amesema kwamba muungano wa Azimio la Umoja ukiongozwa na kinara wao Raila Amolo Odinga waliweza kufuruga miradi ya maendeleo ya Rais William Ruto na hata ajenda yake ya bottom up ikaweza kushindwa. Kulingana na Rais William Ruto anasema kwamba sasa mwaka huu lazima watahakikisha kwamba wanatimiza ahadi zote ambazo waliweza kutoa kwa Wakenya. Hayo yanajiri wakati ambapo baadhi ya Wakenya wamekuwa wakimlaumu Rais William Ruto kuhusiana na ahadi ambazo alitoa kwa Wakenya lakini ameshindwa kutimiza. Lakini kiongozi wa taifa anasema kwamba ni muungano wa Azimio la Umoja ama mpande wa Azimio ndio uliweza kusababisha yeye kuweza kushindwa kutimiza ajenda zake kwa Wakenya, akisema kwamba miradi mingi ya maendeleo iliweza kulemazwa kutokana na maandamano ambayo yaliweza kuandaliwa na muungano wa Azimio la Umoja. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako na maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba ni Azimio ndio waliweza kusababisha Rais William Ruto akashindwa kutimiza ahadi zake na miradi ya maendeleo, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Na je, unafikiria kwamba kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ni wakati mwafaka aweze kuandaa maandamano ili kupinga serikali ya Rais William Ruto kama alivyotangaza hapo awali, ambapo Raila anasema kwamba mwaka huu atakuwa anaandaa maandamano ya kuweza kuhakikisha kwamba Rais William Ruto anapunguza gharama ya maisha na pia kuweza kuondoa ushuru wa juu kwa Wakenya?